To my channel. And also press this bell icon.
Mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuzungumze michezo. Nipo na Muhindi wa Simba. Mambo yanayojiri ni uwanja wa dabi ya Kariakoo, ni rasmi, ni Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wa nyumbani wa mnyama Simba. Nipo na Muhindi wa Simba. Hii taarifa ameipokeaje? Muhindi, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Safi kabisa.
Mambo yanasonga.
Yani Singano na furaha. Yani furaha imeshaanza leo.
Muhindi bwana, hebu acha utani bwana.
Furaha. Furaha ya kumtwanga nyuma mwiko imeshaanza leo.
Furaha inatoka wapi?
Tunaenda Isamuhyo.
Oh, kwenda Isamuhyo ndo kuna kupa.
Yani furaha, yani 101% juu. Yani furaha mno. Yani nimefarijika. Naona ule ushindi unapatikana ule. Yani nauona kabisa.
Ni kama mnalipa kisasi.
Lazima kisasi haki.
Kwamba walivyopeleka Amani Zanzibar na nyie mkaamua mpeleke.
Unajua Singano, kitu kimoja tuwekane wazi kwamba sisi sio pendekezo yetu ilikuwa kwamba tucheze kwa Mkapa, lakini kutokana na mazingira leo tumeamua kupeleka mchezo wetu Isamuhyo ambao ni uwanja wetu wa nyumbani. Unajua kuna wakati tulicheza FA, tulivyocheza Arusha, niliongea kwamba huu mchezo ulistahili kuchezwa Isamuhyo.
nini tena
Kwa sababu kwa nini tusichukue home advantage? Leo msimu unapoanza tumechagua uwanja wetu kuwa uwanja wa nyumbani Isamuhyo. Hatuwezi kupeleka mechi sehemu nyingine, lazima tupate home advantage. Ndio maana nilisema kwamba hata huo mchezo tuliocheza Arusha wa FA tulishinda goli 3, lakini laiti kama huu mchezo ungechezwa Isamuhyo tungewapiga zaidi ya hiyo.
Wewe Muhindi, unaamini hii mechi ya dabi kupelekwa Isamuhyo unaweza ukashinda kwa urahisi?
Kwa 101%. Unajua leo mimi kuna mshabiki mmoja ambaye huwa namuelewa sana.
Mshabiki wa timu gani?
Ambaye anazungumzaga ukweli.
Wa timu gani?
Wa timu ya nyuma mwiko.
Wa timu ya Yanga.
Timu ya nyuma mwiko. Mimi Yanga sijui, mimi najua nyuma mwiko.
Amekwambiaje huyo mshabiki wa Yanga?
Huyu mshabiki bana, leo katika kuongea nikamuuliza kwamba je, unaionaje hiyo mechi ya dabi ya mchezo kuchezwa Isamuhyo?
Yeye majibu aliyokupa akakwambia.
Kaniambia Muhindi, kule sisi hatutoboi.
Mshabiki wa Yanga huyo?
Mshabiki wa nyuma mwiko huyo.
Kasema kwamba
kule hatutoboi sisi.
Ni nani? Ningependa nimfahamu vizuri.
Afu huyu mtu bana huwa anamuelewa sana.
Unampenda?
Anampenda na anaongeaga ukweli.
Ambaye ni nani?
Yaani hajipindipindi.
Ni nani huyo?
Huyo anaitwa Dosa.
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 Kakwambia kwamba
mimi bana namkubali sana huyu mtu.
Namkubali sana.
Na mimi hamna hata clip moja haipiti bila kumuona.
Ndio kakwambia kwamba kule hawatoki.
Yaani kaniambia kwamba bana Muhindi kule sisi, na kanipa sababu nzuri tu.
Sababu alizokupa ni zipi?
Kanipa sababu nzuri tu kwamba sisi tumecheza pale michezo mingapi? Au tulivyocheza Isamuhyo, je, tumeshinda hata mchezo moja? Nikamwelewa kwamba anachongea sahihi, Kwamba nyuma mwiko kule hawajawahi kutoboa.
Kumbe. Pale Isamuhyo ni ngumu kupata matokeo.
Ehe. Sasa tunaenda na hilo hilo. Tunaenda na hilo hilo. Aliongea huyu mwenzangu Dosa kwamba kule kweli hawatatoboa.
Wana kikosi bora Muhindi, popote Yanga anakufunga.
Kikosi gani wanacho? Unajua Singano, usiwakuze bana. Yaani usiwakuze.
Uamini
kama unawakuza nyuma mwiko. Wana kikosi gani?
Yanga anaweza akakufunga popote pale.
Kama angenifunga kwenye gereza lake anayodai.
Pale New Amani.
Kashindwa pale. Na goli tumenyimwa pale. Na goli tumenyimwa pale. Ndio maana tunampeleka Isamuhyo atuambie, je, lilikuwa goli sio goli?
Yanga mnampeleka Isamuhyo
atuambie kwamba ilikuwa goli sio goli.
Uwanja wenu wa kujidai.
Kabisa kabisa.
Uwanja wa nyumbani.
Yaani kwa kuchukua fursa hii Singano, awali mimi nawashukuru sana, nawapa hongera zao. Uamuzi uliochukuliwa ya viongozi kuipeleka hiyo mechi Isamuhyo.
Unawapongeza sana.
Nawapongeza sana na mnampongeza leo pia mwenyekiti wangu wa wanachama.
Nani?
Mangungu, nampongeza kwa hilo.
Bana Mwinde.
Nampongeza kwa sababu hiyo mechi tulikuwa naitaka Isamuyo.
Mwinde bwana, hebu acha masiala.
Unajua nampongeza kwa dhati kabisa.
Murtaza Mangungu.
Nampongeza, niwe mkweli, nisiwe mnafiki.
Murtaza.
Nampongeza leo. Mimi huwa wewe unajua. Namuongeleaga nani sana vibaya sana. Lakini kwa kitendo cha kwenda Isamuyo mimi nampongeza.
Saluti kwa Mangungu.
Saluti. Kwa sababu mimi juzi niliongea na nilisema kwa viongozi, ilikuwa siku ya Alhamis, kwamba mimi nataka kama mwanachama wa Simba katika siku mbili mtuambie kwamba huu mchezo utachezwa wapi, lakini hatutaki Arusha kwa sababu uwanja wa Arusha sio rafiki, mpira unadunda.
Mwinde, mmesema uwanja wote mnataka muujaze mashabiki.
Na mimi nilisema kwamba uwanja huu, mpira huu wa dabi uchezwe Isamuyo, ndio kimetekelezwa.
Kwa hiyo Mangungu amefanya kazi.
Yaani mimi kweli leo mimi namshukuru. Penye ukweli nitaongea ukweli, Singano. Penye ukweli nitaongea ukweli. Kwa hiyo kitendo hicho cha kupeleka kimenikosha.
Mmesema uwanja wa Isamuyo mnataka muujaze wenyewe mashabiki wa Simba pale siku ya dabi ni shamla shamla tu Mwinde.
Nachukua fursa hii Singano, nachukua fursa hii kwamba ule uwanja unabeba washabiki 8,000 mpaka 10,000.
Kusema?
Nachukua fursa hii na nawaomba chonde chonde, nawaomba kwa dhati Washabiki wangu wa Simba kwamba pindi tiketi zitakapoanza kutolewa, yani tuzivamie.
Wakina nani? Nani?
Yani tuzivamie hizo tiketi, nyuma mwiko asipewe hata tiketi moja.
Mwindi bana, acha masiala.
Yani sisi tunataka ule uwanja ufurikwe na nyekundu na nyeupe tupu.
Gereza pale.
Yani tusimwone mtu amevaa kijani pale.
Nataka mujaze wenyewe uwanja.
Yani tujaze sisi wenyeji. Sisi wenyeji.
Siku ya machinjio afe vizuri.
Sasa tumue vizuri. Tumue vizuri. Tunataka na waomba, narudia kwa kuchukua fursa hii Singano, jamani tujaze uwanja.
Mashabiki wa Simba.
Yani washabiki wa Simba tu wawepo siku hiyo.
Hamtaki mshabiki mmoja hata.
Watu 10,000 wawe wanyama tu.
Mnaweza mkajaza uwanja na mkafungwa.
Sisi unajua Singano tuna historia ya kujaza uwanja. Wao wanashinda lakini wanashindwa kujaza uwanja mpaka wanafungulia mbwa. Lakini sisi ni washabiki bora Afrika. Kwa hiyo mimi nachukua fursa hii, hata Dosa asipewe nafasi kuingia siku hiyo.
Bana.
Dosa akose tiketi.
Bana Mwinde.
Ni swaiba wangu lakini namuomba hivyo kwamba yani naomba akose hiyo tiketi.
Bana Mwinde, acha masiala bana. Dosa akose.
Kama anataka aje abadilike.
Dosa kama anataka
Kama anataka kuja, kwa sababu mimi naona anaelekea kubadilika badilika. Yani anaelekea huko.
Anaelekea kwa unyamani.
Anaelekea huko unyamani. Sasa kama yeye anataka kuja avae jezi nyekundu.
Ila la sivyo hutaki hata kumuona.
Yani hatutaki mtu yote.
Dabi inasemekana inakosa hadhi, hadhi inapungua kutoka dabi bora Afrika Mashariki na Kati, uwanja bora wa Benjamin Mkapa, dabi hivi sasa inakuwa ya kiuni. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara. Dabi inakosa mvuto, dabi inapoteza ladha yake kutoka Benjamin Mkapa kwenda Meja Jenerali Isamuhyo. Inasemekana dabi imepoteza mvuto hivi sasa.
Sasa huyu Manara analalamika sawa, Singano. Anacholalamika nini? Si angetoa maoni yake kwamba sawa, haya Isamuyo haina hadhi.
kwamba uwanja wa
Je, tungecheza wapi? Angetoa maoni yake, mbona analalamika tu? Asilalamike tu.
Huyu Manara.
Angetoa na maoni. Kama kweli yeye anasema analalamika, angetoa na maoni kwa maana huu mpira wa dabi ungechezwa sehemu fulani. Labda mimi kidogo ningemwelewa.
Lakini hivi sasa umuelewi.
Lakini simuelewi, anasema tu isichezwe. Sasa tungeenda kucheza wapi? Tungeenda kucheza wapi?
Unamuuliza
Kwa sababu namuuliza tungeenda kucheza wapi? Wewe unataka tungeenda kucheza wapi? Kwa sababu uwanja wa Isamuyo ni uwanja wetu wa nyumbani na uwanja ambao ndo tumechagua.
Yeye ameona ni kama hauna hadhi ya kucheza dabi ya Kariakoo, miongoni mwa dabi bora Afrika Mashariki.
Kwa hiyo nyuma mwiko alikuwa na hadhi ya kucheza Zanzibar. Nyuma mwiko alikuwa na hadhi ya kucheza Zanzibar.
Sasa yeye
Labda Singano unisaidie. Labda nimuulize. Yeye nyuma mwiko alikuwa na hadhi ya kucheza Zanzibar?
Alipinga, alioji kwamba aliwauliza viongozi wao kwamba kwa nini dabi inaenda kuchezwa Zanzibar, kwa nini isichezwe Benjamin Mkapa? Majibu aliyopewa na viongozi wao, viongozi wake aliona kama ni majibu ya kiuni. Viongozi wake wenyewe hawakumpa majibu rasmi.
Ndio
Kwamba yeye pia hakutaka ile dabi ichezwe Zanzibar. Haji Manara.
Manara kwa kuuliza kwamba dabi kwa nini nyuma mwiko alipeleka Zanzibar, Lakini alikuwa na sababu nzuri.
Hakupewa majibu ya kuridhisha.
Kwa sababu gani? Ngoja nikuambie sababu. Kwa sababu Uwanja uliochagua nyuma mwiko mwaka huu
ulikuwa ni Benjamin Mkapa kwa mechi kubwa, Lakini mechi
mechi kubwa, si ndio? kama haichezwi uwanja, yani uwanja wao nyumbani ni upi?
Ulikuwa ni KMC.
KMC, wangepeleka KMC. Kwa nini wapeleke kule? Sisi tulichofanya kutokana na mazingira hayaruhusu kuchezwa kwa Mkapa, tumepeleka kwenye nyumbani kwetu KMC, nani Isamuhyo.
Kwa hiyo Manara hana hoja.
Hana hoja hapo. Hana hoja.
Eh?
Hana hoja.
Hana hoja ya kulalamika.
Hana hoja ya kulalamika. Kwa sababu sisi tumetumia uwanja wetu wa nyumbani ambao ni Isamuhyo.
Ni mdogo, ni kama hadhi ile ya Kariakoo Derby inapotea kabisa Muhindi.
Sasa Salome anapozungumza hivyo Haji Manara, mimi kweli simuelewi. Kwa sababu kama hadhi inapotea, sisi kwani tulikataa kucheza kwa Mkapa? Tumekataa?
Hamjakataa.
Sisi ndo tulipeleka ombi kwamba tucheze mpira ucheze kwa Mkapa. Sasa serikali ikaona sio rafiki, wanafanya maboresho kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo sisi tumepeleka nani hiyo mchezo uwanja wa Isamuhyo ambao ni uwanja wetu. Sasa mimi sioni anacholalamika nini. Mimi sioni hapo Haji Manara anacholalamika nini.
Anasema hadhi ya dabi inapotea.
Sasa tungeenda wapi? Labda tushauri hayo tuende wapi? Yeye kama yeye angesema basi, wakati anasema sio hadhi, angesema kwamba huu mchezo ungestahili kuchezwa hapo.
Angeweka
Angeweka, mbona anaongea tu? Mbona hafafanuzi kwamba bana mimi labda kwa maoni yangu hii mchezo ungechezwa sehemu fulani. Kwa sababu mimi Salome na wadau wa mpira kwa ujumla hatuoni sababu ya sehemu nyingine kuchezwa huo mchezo zaidi ya Isamuhyo, kwa sababu sisi uwanja tunautegemea ni kwa Mkapa na tulikuwa tayari kucheza kwa Mkapa. Sisi sio kwamba tulikimbia tumeenda kucheza kwenye gereza lao, lakini kutokana na mazingira sisi tumeamua kuchagua uwanja wetu wa Isamuhyo.
Nimeona mtu mmoja ameandika kwamba huo ni uwanja wa jeshi, yale mambo ya kupita uwanja sijui uwanja mlango sio sahihi hayatakuwepo, mambo ya nje ya uwanja pia hayatakuwepo.
Unajua Salome, unapozungumzia masuala hayo, wao ndio wanategemea sana mambo hayo. Wao ndio wa kwanza katika masuala hayo. Sisi tunataka mpira uchezwe kwenye pichi. Sisi tunataka mpira wacheze kwenye pichi. Hayo masuala waachane nayo. Hayo masuala walishafanya mengi sana, mpaka hata walifukuzwa uwanja wa Azam Complex pale. Kuchoma choma shindano, watu wamezikuta mashindano pale, sindano pale nini wanazichoma. Hizo ndio masuala yao, ndio wamezoea. Mimi nachowashauri wacheze uwanjani. Mpira matokeo yanapatikana uwanjani, sio mambo ya ushirikina.
Dakika 90.
Ya. Kwa hiyo sisi tuko tayari muda wote aje, tutamngoa, yani tutamnyoa. Unajua tuna hamu naye sana Salome.
Una hamu naye sana?
Yani na hamu naye vibaya mno. Yani na hamu naye sana huyu mtu mimi. Yani namtaka sana.
Ile mara sita mfululizo
Yani wao wanavyotutaka sisi, mimi namtaka zaidi. Namtaka sana.
Ile mara sita mfululizo ilikuumiza sana.
Hiyo swala limeisha. Hilo halipo tena. Hiyo masuala ya mara sita halipo tena. Ndio maana mimi na hamu naye sana. Na kingine. Kingine Salome. Muungano asinikimbie.
Muungano?
Muungano asinikimbie.
Kwa mnatakana
Mimi nataka kwanza nimalizane naye huko huko.
Kwenye muungano.
Kule kule nimalizane naye kwanza.
Anacheza leo na Azam.
Si uwanja wake wa gereza anavyodai, gereza lake. Kwanza nimalizane naye huko huko kabla ya tarehe 3 hiyo.
Dua yako kwake mbele ya Azam leo.
Mimi nawaombea sana. Na Mwenyezi Mungu na kuomba upokee maombi yangu. Naomba sana leo kwamba nyuma mwiko washinde, wamfunge Azam.
Adui yako leo unamwombea?
Namwombea sana kwa sababu namtaka. Namwombea kwa sababu namtaka na hamu naye.
Kabla ya Meja Isamuhyo unamtaka huko.
Yaani na hamu naye, mimi ache nimalize hamu yangu Zanzibar kwanza. Yaani na hamu naye sana huyu mtu. Ndio maana leo Salome kwa dhati, yule ni mpinzani wangu na ni adui wangu.
Mtani wako bana.
Mtani wangu. Lakini leo namwombea mchezo wa leo na Azam, nitawashangilia nyuma mwiko.
Na utakuwa upande wa Yanga.
Nitakuwa upande wa nyuma mwiko, washinde, wasitukimbie. Wasitafute sababu. Leo washinde, tukutane nao fainali.
Lakini na nyie bado mna kibarua dhidi ya Mlandege ambaye aliwahi kuwatoa nyie kwenye hatua ya fainali, aliwahi kuwatoa mkakosa kombe mbele yake Mlandege huyo, lakini pia amemtoa Singida Black Stars. Kabla ukiwa unamwombea Young Africans ashinde leo, wewe unajiona unaenda kuvuka dhidi ya Mlandege?
Unajua Salome, kusema kweli Mlandege ni timu nzuri. Mlandege ni timu nzuri, lakini kutokana na technical bench pamoja na